Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ni kope lako sikio, usikilivu wako mwema, tuweze kusonga mbele. Visa vya wanahabari hapa nchini kuweza kushambuliwa mtazamaji na kuumizwa vimeweza kuongezeka, na sio eti ni wanamgambo wanawashambulia wanahabari, na sio eti ni wananchi wanawashambulia wanahabari. Hapana, ni utawala wa Kenya Kwanza kupitia kwa maafisa wa polisi ndio wanawashambulia wanahabari, wanawatwanga, wanawajeruhi na vyombo vyao vya kazi ama vifaa vyao vya kazi vinaharibiwa. Na serikali hii ndio imekuwa ikilia kwamba vyombo vya habari hapa nchini unakuta kwamba haviwapei platform, eti kwamba vyombo vya habari vinafanya kazi na opposition. Sasa vyombo vya habari vitafanyaje kazi na serikali ambayo inawashambulia wanahabari? Wanahabari si eti kwamba ni majambazi, ni watu ambao wamekuwa trained, wanataka kuweza kuwajuza Wakenya mabaya mazuri yale ambayo yanaendelea katika taifa la Kenya. Like now, kisa ambacho nataka kuweza kukuripotia mtazamaji wangu, wanahabari watatu waliweza kutwangwa, wakaweza kuumizwa, vifaa vyao vya kazi vikaharibiwa kipindi ambapo walikuwa wanajaribu kuwajuza Wakenya yale ambayo yanaendelea kutoka upande wa Kitui. Na watu ambao wanawashambulia wanahabari ni maafisa wa polisi ambao wanasimamiwa na Inspector General Bwana Japhet Koome pamoja na utawala wa Bwana William Samoei Arap Ruto. Ili hali kuna katiba ambayo ama kwenye katiba kuna kipengele ambacho kinasema kwamba wanahabari wapewe platform yao, watuelezee yale ambayo yanaendelea hapa nchini. Hata serikali yenyewe inategemea wanahabari ili iweze kujua ni kipi ambacho kinajiri kutoka kanda zote za taifa la Kenya. Sasa wanahabari watakuwa na uhuru gani wa kuripoti kile ambacho kinaendelea hapa nchini kipindi ambapo serikali inawashambulia, inawajeruhi, na wale maafisa wa polisi ambao wameweza kushambuliwa ama wameweza kushambulia hawa wanahabari hawachukuliwi hatua, ili hali katiba inachunga wanahabari? Jinsi ambavyo naona hapo mtazamaji wangu ni kwamba, ama wacha nikusomee ili tuweze kwenda mbele. Three journalists were assaulted and allegedly arrested by police officers while attempting to cover the arrival of new secondary school principal in Kitui County. Following a public tip-off, the journalist arrived at Mutonguni Boys High School to cover an anticipated protest by parents who had vowed to march in case the new principal took over. Mutonguni Boys parents had said if the new principal takes over the school, they will demonstrate. We arrived and found the teacher, which is the principal, had already been sneaked in and the gate had been closed. One of the journalists opened up by a saying following the assault. However, when they arrived at the scene, they found police officers who ordered everyone to disperse immediately. Seeing some stiff defiance about the express order, one journalist bowed to the brunt of their fury and was brutally beaten and left with bloodied hands. Others sustained injuries of varying severity. Therefore, some of the journalists were halted into a police van and allegedly booked at the nearby police station. Meanwhile, the school principal had already been received as heavy security guarded the area. Unaona mtazamaji wangu, hapa ni upande wa Mtongoini Boys High School, upande wa Kitui, mahala ambapo wazazi walikuwa wamesema kwamba hawataki huyu principal ama principal mpya ambaye ataletwa pale, kwa sababu kulikuweko na fununu kwamba huyu principal mahala ambapo ameweza kutoka wanafunzi hawakukuwa wanapita. Kwa hivyo wazazi walikuwa wanataka waweze kupewa principal mwingine mwenye atakuja kuongeza alama grade nzuri katika hii shule ya Mtongoini Boys High School upande wa Kitui. Na wazazi hao wakaweza kusema kwamba iwapo huyo principal atakuja kuchukua hatamu za uongozi kama school principal, wataandamana. So wanahabari kama kawaida yao, wakisikia kakitu ni lazima wawajuze wa Kenya. Wakafika mahala pale ready na kamera zao kutaka kuweza kunasa ili waweze kuripoti, lakini maafisa wa polisi wakaweza kuwakimbiza, wengine wakaweza kuwaumiza mpaka wakawatoa damu, vyombo vyao ama zana zao za kazi zikaharibiwa, wengine wakatwangwa, nguo zao zikararuliwa na wakarushwa ndani ya gari, kisha wakafikishwa kwenye kituo cha polisi. Sio eti kwamba waliweza kuiba, hapana, ni kwa sababu walikuwa wameenda kuwajuza Wakenya kile ambacho kinaendelea, kwa sababu wazazi walikuwa wameapa kwamba wataweza kuandamana iwapo yule principal angeweza kuchukua hatamu za uongozi. Lakini tunaambiwa kwamba yule principal aliweza kufika shuleni akiwa anachungwa na maafisa wa polisi wengi kabisa. Serikali inaruhusu wanahabari wanatwangwa na maafisa wa polisi na hakuna hatua ambayo inachukuliwa, kipindi ambapo kuna katiba ambayo inachunga wanahabari. Hichi ni kisa cha pili chini ya huo mwezi wa pili wanahabari kuweza kushambuliwa na maafisa wa polisi. Tarehe 2 Februari upande wa Eldoret, mwanahabari wa NTV aliweza kutwangwa akaumizwa, kamera yake ikaharibiwa alipoenda kunasa kisa ambapo maafisa wa EACC walikuwa wanawaitisha madereva barabarani hongo, rushwa, ili waweze kuwaruhusu wapite. Si unaelewa, hawa maafisa wa traffic wanakusanya 50 bob, 100 bob kutoka kwa magari. Hata kama gari imeweza kubeba excess, bora tu umempea 50, 100 bob, wanaruhusu magari yale yapite. So kulikuweko na madereva ambao walikuwa wamekataa kutoa pesa. Wale maafisa wa polisi wakakataa kuruhusu wale madereva wapite. Na wanahabari, jinsi ambavyo tukiona jambo lolote lazima tuwajuze wa Kenya, huyu mwanahabari alikuwa anafuatilia kisa ambapo maafisa wa polisi wanapokea hongo barabarani. Kwa hivyo akachomoa kamera akaanza kunasa. Alitwangwa juu ya kuweza kuchukua habari kama zile, lakini up to now hamna hatua ambayo imeweza kuchukuliwa na serikali. Hawa ni wanahabari wengine wameweza kushambuliwa. Kipindi cha Uhuru Kenyatta, wanahabari hawakuwa wanafanyiwa mambo kama haya. Wanahabari walikuwa na uhuru wao wa kuweza kuwajuza Wakenya kile ambacho kinaendelea, because without journalists hatuwezi tukajua kile ambacho kinaendelea nchini. Without journalists, wewe mtazamaji wangu huwezi ukajua kwamba sasa hawa wanahabari wenzetu wameweza kutwangwa. William Ruto ameweza kuondoka hapa nchini, ameelekea maybe Dubai. Without journalists hauwezi ukajua. Lakini sasa wakaweza kushambuliwa, wakaumizwa, na huyu ni baba ya mtu, huyu ni mama ya mtu ambaye ameweza kujitoa kwa nyumba yake kama Mkenya yeyote, kama huyu afisa wa polisi yeyote, na kwenda kibarua ili aweze kutafutia watoto wao chakula, waweze kutafutia watoto wake chakula, waweze kutafutia karo watoto wao. Hapa ndipo tumeweza kufika watazamaji, ha? Kwa sababu as we speak, hata serikali yenyewe ya Bwana Ruto inawategemea wanahabari waweze kujua ni kipi ambacho kimeweza kujiri hapa nchini. Kipindi ambapo mtazamaji wangu kuna mashambulizi hapa nchini, maybe Lamu, Turkana, Marsabit, bandits wanaiba mifugo.
Serikali haiwezi kujua zile news kama wanahabari hawajaweza kwenda kwa ground wakakava ile story ikakuwa aired. Nanielewa? Kama sio wanahabari, serikali haiwezi kujua kwamba kuna wafanyakazi wa serikali ambao ni corrupt. Maybe hao ambao wanachukua hongo kwa barabara. Maybe kuna wale ambao wameweza kuiba pesa za serikali. Maybe kuna wale ambao wameweza kuhusika kwa corruption, ufisadi, kuweza kuemploy watu wengine kwa njia ya upendeleo. Alafu hao wanahabari ambao wanawajuza Wakenya kile ambacho kinaendelea hapa nchini ndio wanatwangwa, ndio wanaumizwa, ndio wanaonewa. Wacha nikwambie mtazamaji wangu, unajua hata majambazi hawawezi wakashambulia wanahabari. For your information, hata majambazi, hata Al-Shabaab haiwezi kashambulia mwanahabari. Kwa sababu gani mtazamaji wangu? Hata Al-Shabaab yenyewe inapenda wanahabari. Kipindi ambapo wameweza kupatana na mwanahabari, wataweza kumuescort aende mahala ambapo alikuwa anaenda ili afikishe ujumbe wao ambao wanataka kuelekea kwa serikali. Maybe Al-Shabaab haijaweza kuridhika na jinsi ambavyo maafisa wa polisi wako upande wa Somalia. Wale Al-Shabaab wanapea wanahabari ujumbe, wanafikisha kwa serikali. Unajua kuna wenye wanashangaa kile ambacho nakizungumza. I think wale ambao tulikuwa tunafuatilia Jicho Pevu Mohamed Ali kabla hajakuwa jicho tamaa la pesa, kile kipindi cha zamani alipokuwa mwanahabari alikuwa anaenda mpaka penye Al-Shabaab wanakaa upande wa Somalia, anawaoji, anawauliza shida ni gani wanaendelezea mashambulizi hapa nchini, ukweli ama uongo? Lakini Mohamed Ali hakukuwa nakamatwa. Kwa sababu gani? Alikuwa na act kama link ya kuweza kufikisha ujumbe kutoka kwa Al-Shabaab kuja hapa nchini kwa serikali, ili serikali iweze kufanya kile ambacho Al-Shabaab wanataka ili waache mashambulizi hapa nchini. Ukweli ama uongo? Ha? Ukweli ama uongo? So kipindi ambapo wanahabari wanashambuliwa, wataweza pata hata maafisa wa polisi wakiwa wamepata accident kwa barabara, wakiwa wamepata mashambulizi kwa barabara. What about wakatae kucover ile story? Nani atapea hawa maafisa wa polisi usaidizi kama sio hawa wanahabari? Maybe wamepata hawa maafisa wa polisi wameweza kushambuliwa, wameweza kukosa maji, maafisa wa polisi wanalipwa pesa kidogo, kama sio wanahabari kuweza kucover hii story. Do you think hawa maafisa wa polisi watapata usaidizi? Hawa maafisa wa polisi watapata maji? Do you think hawa maafisa wa polisi wataongezwa mshahara? Do you think hawa maafisa wa polisi wataongezwa ama watajengewa nyumba nzuri, waache kuishi kwa hizi cubes ambazo wanaishi kipindi ambapo wanaendelea kushambulia wanahabari? What is your take, mtazamaji wangu? Tumerudi kipindi cha Nyayo Moi era, ambapo mwanahabari hakukuwa na uhuru wa kuweza kuexpress na kuexplainia wananchi kile ambacho kinaendelea ground. What is your take? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Mimi nimeweza kukasirishwa. Jina langu nafahamika kama Mr Eagle 8. Nadhani kwamba kuna uhuru ambao unachunga wanahabari na serikali inapaswa kuweza kufuata rules ambazo zinachunga wanahabari, kwa sababu kama sio wanahabari, Ruto hataki kupitisha ujumbe kutoka State House. Kama wanahabari hawajaweza kufika pale waweze ku live stream function zake, hakuna Mkenya mwenye atajua kile ambacho ameweza kuzungumza. So they have to respect journalists. Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.